Kwa talib ilmu atakikana aanze na misingi ya ilmu, na ilmu huwezi kuiparamia ukaichukua eti kwa pamoja.
Wa an ya'tu buyuta al-ilmi min abwabiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa Dhulqa'da mwaka wa 1442, katika darsa kitabu al-usul al-thalatha الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله. تلفكية قول المصنف رحمه الله، قال: والناس إذا ماتوا يبعثون. والدليل قوله تعالى: منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. قال العلامة الفوزان حفظه الله تعالى: انتقل إلى أصل آخر وهو الإيمان بالبعث. الإمام المجدد رحمه الله hapa akaelekea katika kuzungumzia msingi mwingine katika misingi ya dini ya Uislamu na misingi ya imani, nao ni kuamini siku ambayo watu wote watafufuliwa na kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ay annahu laysa almuradu mautun faqat, makusudio si mtu kuishi ulimwenguni akafa tu basi kuishi ikawa mambo yake yameishia hapo. Nahnu alimna والكل يعلم حتى الكفار والملاحدة والزنادقة كلهم يعلمون أنه لا بد من الموت، لا أحد ينكر الموت. Sisi twajua na watu wote wajua, hata makafiri wale wanaojiita atheists, malahida na wanafiq na zanadiqa, wote wajua kuwa ni lazima kila mmoja atafikiwa na mauti. Hakuna mtu ambaye hili halijui. Kwa hivyo katika kuamini kuwa kuna kufa, ili jambo washirikiana waumini na makafiri. Hata ukasema leo kuwa mimi siamini kuna kufa, ndio utabakia, utakufa tu, ikifika siku yako utaondoka. Kwa hakuna mtu anayekanusha kuwa kuna kitu chaitwa mauti, li'annahu shay'un mahsus, sababu ni jambo ambalo kila mmoja aliona mahsus. Waona watu wafa, huyu tulikuwa naye ametuondokea. Lakini ash-sha'na fi al-ba'th ba'da al-maut, jambo lenyewe ni katika suala la kufufuliwa baada ya kufa. Hapa ndio kunapotofautiana baina ya mu'min na kafir. Hadha huwa mahallu an-nizaa baina al-mu'minina wal-kuffar. Hii ndio sehemu ya mzozo baina ya waumini na makafiri. Hapa kuwa kuna siku watu watafufuliwa, al-ba'thu ba'da al-maut, وهو إعادة الأجسام التي تفتتت وصارت رميما وترابا وتفرقت في الأرض تعاد وتبنى كما كانت. Na ni hii miili ambayo itakuwa imekatika katika, imechanganyikana na michanga, mifupa ikavurujika, ikawa hakubakia kitu yule mwanadamu isipokuwa sehemu ndogo kabisa, mfupa mdogo ule wa chini ya uti wake wa mgongo ndio wabakia.
Ule hauozi, utabakia vile vile. Kwa huu mwili huu baada ya kuwa ushaondoka, Allah subhanahu wa ta'ala atauregesha kama vile ulivyokuwa. لأن القادر على إنشائها أول مرة قادر على إعادتها. Sababu yule aliyekuwa na uwezo wa kumleta huyu mwanadamu hapa duniani mwanzo, basi kumrudisha ni jambo ambalo ana uwezo nalo. Pamoja na kuwa kufar ili jambo ameliona liko mbali kabisa, Allah subhanahu wa ta'ala sema wadaraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim. Allah asema qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marratin. Hivi washangaa kuwa Allah aweza kuileta miili upya? Basi yule aliyeileta kutokamana na ilikuwa haipo mwanzo akaileta ikawepo katika huu ulimwengu, hashindwi kuiregesha tena. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala sema inma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Akitaka jambo liambie liwe na likawa. Na hili jambo wako baadhi ya watu ambao wameliona hapa duniani kabla ya siku hiyo, na matukio haya Allah subhanahu wa ta'ala ameyaeleza katika Qur'an. Miongoni mwa hayo ni yule bwana alladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urush qala alla yuhyi hadhihi Allah ba'da mawtiha faamatahu Allah 100 'amin thumma ba'atha. Huyu ameona kwa macho yake namna Allah anavyofufua. Na Ibrahim alayhi salam alipomwambia Allah, Rabbi arini kaifa tuhyi al-mauta qala awalam tu'min qala bala, sina shaka walakin liyatma'inna qalbi. Akaona kwa macho yake namna Allah subhanahu wa ta'ala anavyofufua. Ni mambo ambayo baadhi ya watu katika huu hai wa dunia wameona kwa macho yao. Na Banu Israili, yule bwana aliyeuawa na kisa chake maarufa, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara faqulna idribuhu biba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta. Hivi ndivyo anavyohuisha Allah vile vilivyokufa. Kwa yule aliyeanzisha lile umbile la hivi viumbe mwanzo, wallahi kuviregesha ni sahali sana, sahali sana. Thumma tunfakhu fiha al-arwahu, baada ya ile miili kurejeshwa. Na hii Mtume salama ameeleza katika hadithi ndefu namna Allah subhanahu wa ta'ala atakavyoirejesha hii miili na mvua Allah atakayoiteremsha kabla ya kiyama. Ile miili itamea katika makaburi, mwili mzima hauna roho, kila mtu mwili wake arudi vile vile. Kisha litakapopulizwa baragumu, roho zitarejea katika kila mwili. Haikosei, haikosei. Bala qadirina ala an nusawiya banana. Hivi vidole hivi unavyoviona hakukosewi kitu, vile vile ulivyokuwa hapa duniani ndivyo atakavyokufufua Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile. Thumma tataharraku wa tasiru min alquburi ila almahshari, kisha miili hiyo itatoka, watu watakimbia kutoka katika makaburi yao waelekee katika ardhi al-mahshar ya Sham, ambayo ni ardhi Sham, waende wakakusanywa kwa ajili ya kuhesabiwa hapa hapa katika ulimwengu, katika hii dunia. Liqaulihi ta'ala yawma yakhrujuna min al-ajdathi siraa, siku watakapotolewa makaburini kwa haraka. Kaannahum ila nusubin yufidun, kana kwamba wanakimbilia mfundo, kuna kitu wakikimbilia, ni kama wamewekewa kitu hivyo, waambiwa haya kifuateni kile, yani wakimbia kwenda kwenye ardhi al-mahshar wote, watu wote fudiwa wote wakimbia tu. Waqala ta'ala Yakhrujuna min al-ajdathi ka'annahum jaradun muntashir. Toka kwenye makaburi watu watakapokuwa patashika zile za kukimbia ni kama mfano wa nzige waliotapakaa. Wajua hii ni sura tu wapewa, ni mfano. Lakini hebu nenda wewe leo ukiingia kwenye mtandao uangalie sehemu iliyovamiwa na nzige. Wajua kwetu hapa twasikia tu kuna mashamba ya watu fulani yamevamiwa na nzige. Wale waweza kusababisha baa la njaa katika nchi. Wakivamia ile mimea waweza kuimaliza watu wakafa njaa. Sasa nenda kaangalie leo, ukifika hivi ukipata wakati nenda kafungue uangalie klipu hivi, huwa wale nzige watembea vipi wakiwa wavamia, kisha utasawar. Wallahi utatishika. Yaani namna wanavyopandiana, wanavoruka huku na huku na huku na wanatapakaa wengi mpaka kama mfano wa kiwingu hivi juu, mpaka jua, yani waona kama kumefunga mvua, ni nzige tu, si kuwa kuna mawingu. Wale nzige wale wakitembea juu hivi vile ni wengi, mpaka chini lile jua halifiki, muona kama kuna kiwingu kiko juu yenu. Sasa namna wanavyotapakaa hawa ndio binadamu siku hiyo watakavyokuwa. Kanyaga huyu, sukuma huyu, twende. Watu wakimbia hawajielewi. Kimbia waelekea wapi? Waelekea muhtiina ila daa. Kuna yule anayewaita twendeni, wasukumwe na malaika waelekezwe kwenye ardhi al-mahshar. Wallahi kila mmoja wetu siku ataiona hii siku, kila mmoja wetu ataiona. Wewe amini usiamini, bakia katika kufuru yako, useme kuwa mimi sioni kama itakuwa, hilo si muhimu. Sio lazima useme wewe kuwa mimi naamini ndio itakuwa. Allah ashaweka kuwa itakuwa. Itakuwa. Sasa bora yako uamini, ujiandae kwa ajili ya siku hiyo, kwa sababu ni siku nzito sana. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akizungumza baadhi ya maasi awakumbusha watu, hamujui kama iko siku mtasimama nyinyi mbele ya Allah. Wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Allah sema nini? Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun. Wafanya maasi yao ya kupunja mizani. Je, hawaamini hawa iko siku watafufuliwa mbele ya Allah kwa hii dhulma wanaoifanya? Siku gani hiyo? Liyaumin adhim. Allah ameita hii siku ni kubwa mno. Yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku watu watasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, watasimama wima hivyo kwa ajili ya kungojea hisabu. Urefu wa ile siku, fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana, sallallahu alaihi wasallam, miaka 50,000 watu watasimama katika ardhi al-mahshar. Si miaka 10, si mmoja. Wewe hebu simama siku moja masaa 24 uone vile utakuwa. Siku moja tusimama. Hiyo siku watu watasimama miaka 50,000. Na Mtume sallam amezungumza kuwa kwa waumini wenye kumcha Allah, Allah atawafanyia saadi. Watu wakiwa katika hali hii yapatashika, Allah asema innal ladhina sabaqat lahum minna alhusna ulaika anha mub'adun la yasma'una hasisa wa hum fima ishtahat anfusuhum khalidun la yahzunuhum alfaza'u alakbar. Ile fadhaiko kubwa litakalotokea siku hiyo hawa hata habari hawana. Sote tunajua hadithi ya Mtume salama kwa mfano, sab'atun yudhilluhum Allah yawma la dhilla illa dhilluh, wale watakao kuwa katika kivuli cha arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala wako siku ya kiyama, ambao wako kwenye amani kabisa, lakini ni wale ambao hapa duniani waliamini wakajiandaa kwa ajili ya siku ile, siku ambao wengi kati yetu sisi tunapoteleza katika maasi hatuisahau. Kwa iko siku tutaondoka duniani, si kuondoka tu, mwanzo kuna barzakh, miaka utakayoishi katika kaburi hatujui ni mingapi, na maisha yale. Usione kuwa ukiwa kaburini basi vitu vingine, ni maisha yale mengine.
Na ndio maana Mtume sallama katika dua yake alikuwa akiomba wa as'aluka barada al-aishi ba'da al-maut, kwa kuna maisha baada ya kufa, na haya maisha yaitwa barzakh. Wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Na huu muda pia hautadumu wa kubaki kaburini. Allah subhanahu wa ta'ala sema alhaakumut takathuru hatta zurtumul maqabir, akaita kuingia makaburini nini? Ni ziara, kwa sababu hata dumu mtu ndani ya kaburi pale, iko siku atatoka, lakini miaka mingapi? Hebu fikiria masahaba tu walizikwa wakaisha miaka hiyo mpaka leo imepita miaka 1000 na kiyama kitasimama lini? Allahu a'lam. Adam alizikwa lini na watoto wake walizikwa lini? Mpaka leo wako makaburini. Niko ile siku Allah atawatoa wote kuanzia wa mwanzo mpaka mwisho. La ahada yatakhallaf, hakuna mtu atabaki nyuma pengine ati ansahaulika, watu wote watatoka. Fahadha alba'thu haqqun la raiba fihi, kufufuliwa huku ni haki, hakuna shaka ndani yake. Waman ankarahu fahuwa kafirun billahi azza wa jalla, na mwenye kukanusha hii siku ambayo watu watafufuliwa, huyu amemkufuru Allah azza wa jalla, si muislamu, ametoka katika Uislamu. والإيمان بالبعث هو أحد الأركان الستة للإيمان التي قال فيها النبي صلى الله عليه وسلم أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. Na kuiamini siku ya mwisho ni mojawapo wa nguzo sita za imani ambazo Mtume sallam ameziorodhesha na kuzitaja. Mojawapo ni iman bil yawmil akhir, kuamini siku ya mwisho. Ikikosekana hii nguzo katika imani ya mja, hata akiamini vyote hivi, huyo hajakuwa Muislamu. Ni wajibu juu yake aamini ile siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atawafufua watu. Faman lam yu'min bil ba'thi wal yawmil akhir fa innahu yakunu kafiran billahi azza wa jalla ولو شهد بأن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، ولو صلى وصام وحج وزكى وفعل الطاعات، فإذا أنكر البعث أو شك فيه فإنه يكون كافرا بالله عز وجل. Asema yule asiyeamini siku ya kufufuliwa, na ni siku ya mwisho. Imeitwa siku ya mwisho kwa sababu ndiyo siku ya mwisho duniani. Baada ya hapo wa peponi watakwenda peponi na motoni watakwenda motoni, waliyadhu billah. Kwa yule asiyeamini siku hii atakuwa amemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, hata akiwa atamka la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah, wasali, wafunga, toa zaka, hiji, afanya mambo ya taa, akikanusha siku ya kufufuliwa au akawa na shaka nayo tu, itakuwa ma hivi, mimi nafikiri sijui itakuwa ma hivi, sidhani, nafikiri labda hiyo kufuru. Lazima uwe na imani ya yaqini kuwa iko siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atafufua watu. Bila hivyo yakunu kafiran billahi azza wa jalla, atakuwa amemkufuru Allah azza wa jalla. Qala wa adillatu al-ba'th kathiratun, dalili za kuwa Allah atawafufua watu ni nyingi sana, nyingi sana katika Qur'an na Sunna, na kadhalika katika mambo ambayo watu wanaoyaona kila siku. Kila siku kuna vitu waviona wewe vyatosheleza kukufanya wewe ukaamini. Minha qawluhu ta'ala minha khalaqnakum, yani al-ard, حينما خلق آدم عليه السلام أبا البشرية. Kutokamana na hii ardhi tumewaumba, na hapa anayekusudiwa yule wa mwanzo wetu aliyeumbwa baba yetu Adam alayhi salatu wassalam. Allah amemuumba kutokamana na ardhi. Wafiha nu'idukum, yani ba'da al-maut fi al-qubur, baada ya kufa tuwaregesheni tena kwenye ardhi, marudi katika makaburi, sehemu ile ile ambayo ndio asili yenu. Kwa yule ambaye amejiandaa basi wallahi ni starehe. Kwa yule alijiandaa, usidhanie kuwa kila anayekufa apata tabu. Mtume sallallahu alayhi wasallam mustarihun wa mustarahun minhu.
Kuna yule ambaye akiondoka duniani ndiyo khalas, ashafaulu. Dhiki za kuumwa na mbavu, sijui na umwa na mguu na umwa na mkono na vunjika na katika na hakuna tena, kwisha. Hii duniani tu kwisha. Ukienda kaburini uenda kustarehe. Rawdatun min riyadil janna, bustani katika mabustani ya pepo. Kuna watu wako kwenye mabustani ya pepo sasa hivi tuzungumze, wako kwenye mabustani ya pepo, walijiandaa wakapata maghfira ya Allah na rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Hawana haja na hiyo dunia yenu huko mliko, hata habari hawanayo na dunia yenu, wala hawasikii dhiki kuwa wameondoka katika huu ulimwengu. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaika fi siyaq almaut, wakati unapofariki Allah wateremshia malaika, alla takhafu wala tahzanu, msiwe na hofu kule mnakoelekea, sababu hawajui mambo ya akhira, ndo waanza kuyaona. So msiwe na hofu kule, wenda kupumzika, wala usiwe na huzuni kwa wale unaoacha nyuma huko. Allah subhanahu wa ta'ala hawa atawaangalia na kuwasimamia maadamu ulimcha Allah. Wa abshiru bil janna allati kuntum tu'adun, kisha umbashirie pepo. Huyu waondoka akiwa na raha kabisa, afurahia kuondoka. Nyinyi ndio mtabaki walia. Hii lilia nafsi yako mwanzo pia. Wewe walia, kumbe mwenzako huyo. Alhamdulillah. Na huzuni mtu yuonao akiondokewa na jamaa yake, kulia ni jambo la kawaida, lakini yule mtu ikiwa ni katika watu wa peponi hata hana wasiwasi, aenda katika maisha ya kustarehe kule. Kinyume chake ni adhabu, waliyadhu billah. Kwa hiyo wafiha nu'idukum, katika ardhi hii tutawarejesheni, mtarejea tu. Wa minha nukhrijukum taratan ukhra, kisha mtatolewa tena katika hii ardhi, mtatolewa tena. Hadha huwa alba'th, siku ile kufufuliwa. Fahadhihi alayatu tadammanat albad'a wal-i'ada, hii aya imekusanya ndani yake mwanzo wa kuumbwa na kuondoka ulimwenguni na kurejeshwa tena. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Kisha hapa mbele akasema wa qawluhu ta'ala wallahu anbatakum min al-ardi nabata thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja. Hapa kuna maelezo mazuri yana faida nyingi sana ameyataja Al-Allama Al-Fawzan hafidhahu Allah, na haswa akataja hoja zinazothibitisha kuwa watu watafufuliwa siku ya Kiyama, si hoja za Qur'an na Sunna tu, na hoja za kiakili. Kama utatumia akili yako hili jambo huwezi kulikanusha. Kwa hizi hoja na maelezo aliyoeleza, insha Allah taala tutakuja kuyazungumzia biidhnillah taala katika kikao kitakachokuja idha ahyana Allah. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanak Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.